Siki. Hangaika. Mbona unahangaika nini? Sasa unatakiwa upumzike. Ah, naomba ulale.
Vipi, umefanikiwa?
Mkuu, kale kamama nina wasiwasi nacho, kanaweza kaa kachai kama sisi, ila kanajificha nyuma ya pazia, kwa sababu nilikuwa nafanikiwa kabisa kumuita mtoto nje, anakuja mpaka nje, lakini kamzuia. Nikawa najiuliza kwa nini amzuia, itakuwa na uchawi yule au Mr. Kabuka anahusika kwenye mkono pale.
Inawezekanaje? Haiwezekani. Sikiza wewe, usije ukaniletea maneno kama ya yule binti, usije ukaniletea maneno. Haiwezekani ufeli. Unawezaje kufeli? Usilete mambo ya kike, usiniletee mambo ya kike.
Mkuu, wewe mwenyewe unanijua sinaga shombovu.
Sikiliza, nitakuongeza nguvu kidogo tena, urudi mara ya pili, usifeli tena. Chukua nafsi, irudishe ulipoitoa, utarudi mara ya pili.
Nashukuru mkuu, na ukifanya hivyo nitafanya kazi yako kwa jitihada kubwa sana. Mimi kamenyuzi sana kale kamama, mpaka nakuja kukwambia hivi, ujue sikutaka kuonekana.
Mume wangu, leo wakati tunaelekea maombi, kuna mtu nimekutana naye njiani. Sasa huyo mtu mimi sijamuelewa, ni katika maongezi yake alikuwa ananiambia. Mara ananiambia eti nizidishe sana maombi, mara ananiambia sijui kinilacho sijui kipo nguoni mwangu. Yaani hata simuelewi anachokiongelea.
Mke wangu, unaweza kuniambia huyo mtu ni nani?
Huyo mtu kusema ukweli simfahamu, na ndio mara ya kwanza namuona, lakini ni mtu fulani hivi amevaa kofia, ana kimti hivi mkononi cheusi na chekundu, afu amevaa na kanzu.
Kabuka. Bibi, amekutongoza?
Hapana, hajanitongoza. Akawa tu ananiambia fanya sana maombi, kikulacho kinguoni mwako. Sasa mimi kupitia maneno yake nikawa nashangaa, yeye hatujui, anakazania mimi nifanye maombi, na wewe mume wangu ndo kama hivyo hutaki mimi nifanye maombi ndani. Sasa ndo nikawa sijaelewa, yani kuna nini?
Mke wangu, hii dunia kuna watu wana roho mbaya sana. Binadamu wa sasa hivi wana roho ya korosho, wanakunja. Huyo ulikutana naye anaitwa Mr. Kabuka, ndo mchawi wa kijiji kizima hiki. Sasa kama wewe umekutana naye, basi siku zako za kuishi zinahesabika. Na chingine nikukumbushe, ulivyoniambia asubuhi umekabwa na mchawi, basi moja kwa moja atakuwa ni yeye Mr. Kabuka. Amekukaba hapa kwa sababu hujamuona, ameenda kujizilisha kwamba ni yeye mbele yako. Kuwa naye makini, ukimwona kushoto pita kulia, usije kaendelea kupunguza siku zako za kuishi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini kinachonishangaza mimi katika maongezi yake, mbona inaonekana kama hatujua sana.
Wewe mke wangu uko nyuma sana. Hivi mchawi sehemu gani haijui? Au mtu gani ambaye hamjui anaweza akamjua mpaka wewe usiyemjua?
Basi sawa, mimi sasa hivi nikionana naye sitataka kukutana naye tena, maana hata maneno yake anaongea sielewi.
Nenda kapike. Kazi ya kuzurura zurura.
Kabuka, umeona swala la kufuatilia yule mtoto limeshindikana, unaanza kufuatilia na familia yangu.
Siku zote vita ya panzi ni furaha ya kunguru. Yaani umeona uchawi wako wote utoshi mpaka umeamua kuingia kwa mkeo. Kweli wewe ni wa kumfanyia mkeo hicho unachomfanyia? Yaani unamminya mpaka mke wako mwenyewe. Wewe una akili timamu?
Wewe hayakuhusu, sitaki kabisa mazoea na familia yangu. Afu kila kitu ninachokifanya ni mimi na mke wangu. Mbona mimi siwezi kufuatilia kwako?
Mimi huwezi kunifuatilia kwenye familia yangu kwa sababu hakuna kitu kibaya chochote ninachokifanya kwenye familia yangu. Lakini hicho unachokifanya wewe sio kitu kizuri. Sasa umemuoa mtoto wa watu ni mlokole, mtu ambaye anapenda dini, halafu unamfanyia haya mambo unayomfanyia. Unataka kumfundisha uchawi, si ndio?
Nikupe onyo Mr. Kabuka. Habari za kumwambia mke wangu siku kulashi kwa moyoni mwako, siko ngoni mwako, sitaki kabisa. Na ukiendelea nitakufanya kitu ambacho hutasahau maishani mwako mote.
Assalamu alaikum. I get many many disciple. Motaka Oshidanu. Oluwa show me your blessings times two. Anayejua utamu wa asali hawezi kuogopa nyuki.
Mr. Kabuka, let me go. Leave me alone.
Why are you taking the family because of sacrifice?
In order to increase the power, I want to be a winner in this village.
A winner? You are a source of war.
Well, with who?
With God and devil.
Mr. Kabuka, what do you know about God and devil?
According to Bible teaching, God says that I am only God. You shall not have other gods before me.
You are lying, Mr. Kabuka.
I'm not lying. Let her go.
You need her? Not problem. Next time, I will see you.
Siku zote ndugu anazi kutania chunguni. Hata yai halivunji jiwe, ila jiwe linavunja yai. Assalamu alaikum. I get many many disciple. Motaka Oshidanu. Oluwa show me your blessings times two. In shoko mo ololu. In every situation make I no lose. Siku zote undugu wa nazi hukutania chunguni, lisilo kuwapo machoni haliwezi kuwapo moyoni. Loina, Loina.
Loina, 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 Loina. Loina.
Kwani kuna nini? Na kwa nini yule mtoto akafanana na huyu? Ni mchezo gani inachezeka hapa? Hapa kuna mchezo unachezeka. Akiendelea kukaa kimya, nitajikuta nampoteza mwanangu. Nani?